Min asbabi lfalah fi dunya wal akhirah, na miongoni mwa sababu za mtu kufaulu hapa duniani na kesho akhira ni kulitamka kalimati tauhid, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, illa Allah. Tamko hili kwa yule atakayefikiwa nalo akasimama nalo akaondoka nalo hapa duniani kwa taufiki ya Allah, huenda ikawa ni sababu ya yeye kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu, kalima ya la ilaha illa Allah ni kalima ya kufaulu kila wakati. Muislamu usiache kusema la ilaha illa Allah. Al-i'tirafu bi ni'millah, kuzikubali neema za Allah alizokupa wewe mwenyewe. Ndugu yangu, neema za Allah alizokupa uzithamini na uzione zina thamani na uone wallahi umependelewa sana. Neema ya uzima, neema ya kupumua, neema ya kutembea, neema ya kusema, neema ya kusikia, neema ya kuangalia. Hizi ni zile ndogo tu. Ukizihesabu neema za Allah alizokupa wewe mja, wallahi hazihesabiki. Wewe unatakiwa ukubali bidhikriha, ukiwa unazitaja kwa wema, kuzitaja, wa shukri llahi alaiha, na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika zile neema ulizopewa. Kama umepewa mali, neema yake ni wewe kuzitumia vizuri na familia yako na kuwagawia watu wengine kile kiasi cha ziada na kutekeleza haki yake. Huko ndio kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika Qur'ani, zikumbukeni neema za Allah ili mpate kufaulu. Zikumbukeni neema za Allah. Ya tatu, as-sabru wal-musabara. As-sabr kusubiri, wal-musabara na kusubirishana, kuendelea kusubirishana ni kuikamata na kuishika nafsi na kuizuia yale mambo unayoyachukia, ukayachukia, lakini fanya subira. Wa tarki al-maasi, na subira katika kuyaacha maasi. Una kila kitu cha kufanya maasi, kama ni pesa unazo, kama ni nafasi unayo, kama ni nini, lakini ukajizuia kwa ajili ya Allah kufanya maasi, ukakuingia kwenye zinaa, kunywa pombe na mengine, dhulma, ukaizuia nafsi. Unaweza kufanya, lakini ukaizuia nafsi. Maasi ndio hayo mnayoyaona, lakini usiachilie nafsi yako, fanya subira. Pamoja na hivyo, wasabru ala almasaibi kadhalika, kufanya subira katika yale misiba inayokupata, matatizo yanayokudondokea, yale ambayo yako nje ya uwezo wako, ni katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Sabrun ala alaqdari llahi almu'lima, kusubiri katika kadari za Mwenyezi Mungu, kadari Allah alikuandalia, ambaye yale mambo yanaumiza, lakini fanya subira. Wallahi ni sababu ya wewe kufaulu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.